Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alisema Abu Jahali siku ya vita vya Badr, Allahumma ayuna kana afjaru wa aqta'u lirrahimi fa ahinhu alyawm. Kamuomba Mungu siku ile Abu Jahali kwa kusema, ewe Mola wa kweli wa haki, aliyekuwa muovu sana kati ya makundi yetu haya mawili, maana wao walikuwa wanamuona Muhammad ni mtu muovu, kaleta shari pale Maka, anawafarakanisha watu kwenye ndoa zao, kwenye ndoa mmoja kasilimu, mmoja kabaki, wametengana. Amewagombanisha watu na wazazi wao, mtoto kasilimu, mzazi hajasilimu, au mzazi kasilimu, mtoto hajasilimu, picha haziendi. Wakaona Muhammad kaleta balaa pale Maka, jambo la shari. Na kama yeye anahubiri kuunga ukoo, yeye ndo anaukata ukoo, kwa sababu qata arrahim, anawahasimisha watu kwenye familia zao, kwenye uvyawa. Kwa hiyo Abu Jahali aliomba walipokabiliana kivita, Allahumma, ewe Mola wetu, ayuna kana afjaru, atakayekuwa muovu katika makundi yetu mawili, wa aqta'u lirrahimi, na aliyekata uzawa wa watu akawahasimisha kwenye familia, fa ahinhu alyawm, leo mdhalilishe. Waliona maapizo hayo yatamkuta Muhammad na watu wake. Kwa hiyo Allah yesema fa ahinhu alyawm, mdhalilishe leo, yani ahlikuhu, muangamize. Yule aliyekuwa mwema anaunga ukoo au hafanyi maovu, msaidie amshinde aliyekuwa mwenye kufanya maovu na anayekata ukoo. Fa anzala Allahu, hiyo ndio ikawa sababu kujibu maneno ya Abu Jahali kiongozi wa Makureishi, in tastaftihu. Maneno haya kama mtu anatafuta nani katika sisi yuko sahihi, ni Muhammad na watu wake au ni sisi tunaolinda mila ya wazee wetu? Wao ndo wameona wanaunga ukoo kwa sababu wanaenzi dini ya wazee. Sasa wamemuomba Mungu wa kweli. Hapa hakuombwa Lata wala Uzza, kaombwa Mungu wa kweli. Atakayekuwa anakata ukoo na atakayekuwa anafanya maovu, tuonyeshe leo katika vita hii, mdhalilishe, muangamize. Sasa hiyo ndo istiftahi waliokuwa wanaifanya. Akawaambia in tastaftihu, istiftahi, istiftahi, in tastaftihu, kama mmetafuta ufumbuzi kujua nani yuko sawa na nani kakosea, faqad jaakumul fathu, ufumbuzi ndo huo, mshamjua nani kakosea, aliyeangamia leo ndo mwenye makosa hapa. Fakana Abu Jahlin huwa almustaftih. Kwa maana hii Abu Jahli pale ndo yeye alikuwa mustaftih, aliyekuwa anataka kujua katika Muhammad na watu wake na sisi Makureshi na timu yetu, nani yuko sahihi. Allah akamwambia kile ulichokitafuta ndo kishajionyesha hapo. Yule aliyefedheheka leo ndo hayuko sahihi, aliyeshinda ndo yuko sahihi. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu, kama mtakoma msiendelee kuwabughudhi hawa waumini, fahuwa khairul lakum, mkifanya hivyo itakuwa kheri kwenu. Kuweni waungwana tu, bakieni na dini yenu, hamlazimishwi kusilimu, lakini msiwabughudhi wenye dini nyingine. Wa in tantahu, mukikoma kuwabughudhi, fahuwa khairul lakum, jambo hilo litakuwa ni kheri kwenu. Yani intakufu ya maashara Quraishi, kama mutajizuia enyi Makureishi, an harbi rasuli wa muadatihi, kupigana vita na mtume na kumfanyia uadui, mkikoma, wa anil kufri billahi wa rasulihi, na mukaacha ukafiri wa kumkufuru Allah na mjumbe wake, fahuwa khairul lakum fi dunya wal akhirah, fahuwa khairul lakum fi dunyakum wa akhiratikum. Mkifanya maamuzi hayo itakuwa ni kheri kwenu Kwenye dunia yenu na akhera yenu. In taudu naud, lakini mkirejea na sisi tutarejea kukufanyishieni kama hivi. Mkisema wametupiga tutalipiza, mkirejea tena na sisi tutarejea kama hivi, mtashindwa tena tu. Na wanajua Muhammad akisema maneno yake ya Qur'ani ni kweli. Hivi vitu vikishuka vinazidi kuwatia oga. Kama mlitaka kujua nani yuko sahihi na nani kakosea, mmeshaonyeshwa kwa kitendo kilichotokea hapo leo. Wa in tantahu, na kama mtakoma msimbughudhi tena mtume na watu wake, fahuwa khairul lakum, mkifanya hivyo itakuwa ni kheri kwenu duniani na akhera. Lakini jengine, wa in taudu, mkirejea tena mkisema hatukubali tutampiga tena, naud, na sisi tutarudi kumsaidia akushindeni, mtapigwa tu. Wa in taudu liharbihi, mkirejea kumpiga tena vita mtume wetu, wa kitalihi, mkapambana naye, naud linasrihi alaikum, tutarejea tena kumpa msaada dhidi yenu. Atapewa jeshi la ziada akupigeni mpaka mshindwe. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a walau kathurat, majeshi yenu mnayokusanya, mazoezi mnayofanya, maandalizi ya silaha na kila kitu, lan tughni ankum fi'atukum shay'a, umoja wenu na wingi wenu hautosaidia chochote. Walau kathurat, hata ukiwa mwingi kiasi gani, yani ongezeni idadi ya askari, kodini na wale mashujaa maarufu duniani sehemu nyingine, muunge nguvu yenu dhidi yake Muhammad. Anasema haisaidii chochote. Kadiri mtakavyojipanga kuwa wengi, mtashindwa tena. Mkirudia tunarudia. Wa in taudu naud, mkirejea kumpiga tutarejea kumsaidia. Sasa angalia nani anayeahidi kutoa msaada, sio Mrusi huyo wala si Mmarekani, kama mna akili. Yani lan tadfa ankum jamaatukum, wingi wenu na ubora wa wapiganaji mnaokuwa nao hautawasaidia, sio kinga kwenu. Allati tastanjiduna biha shay'an, wingi na ubora wa askari mnaoandaa hautowasaidia chochote. Min adhabi dunia, mkasalimika na adhabu ya duniani ya kupigwa vitani. Mahma kathura al-a'wan wal ansaru, kwa kiwango chochote ambacho mtaongeza wasaidizi, watetezi, ongezeni tu majamadari, makamanda, wazoefu wa vita katika eneo mbalimbali ndani na nje ya Jaziratul Arab, ongezeni. Lakini mkirudia na sisi tutarudia, mtashindwa tena. Na eleweni, wa anna Allaha ma'al mu'minin, siku zote Allah yuko pamoja na waumini, hawezi kuwasaliti waumini nyinyi mkawanyanyasa. Allah siku zote yuko pamoja na waumini. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, yani lianna Allaha subhanahu, hii mtashindwa tena kwa sababu Allah aliyetakasika ma'al mu'minin, siku zote yuko pamoja na waumini, bin nasri wal auni wat ta'yidi. Allah huwapa ushindi waumini, anawasaidia waumini, anawapa na misaada stahiki katika maeneo yao ya vita. Ni kama Allah alivyosema, walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, kwenye sura ya 4. Allah hajajalia mahala popote siku yoyote wakikabiliana waumini na imani yao ya dhati na makafiri, halafu makafiri awape ushindi. Hajajalia hicho kitu. Inatokezea, lakini mara nyingi yanapotokezea matatizo ya kupigwa waumini, sababu inakuwa wamesababisha wenyewe. Wanaambiwa mlipokosea ni hapa, na ndiyo sababu yakakufikeni yaliyowafika. Lakini kama wanapigana kwa ikhlasi kabisa, Allah anakuwa yuko pamoja nao na lazima watashinda. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Aya ifuatayo tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idh yuhi rabbuka ila almalaika, kumbuka alipoagiza Mola wako kuwaagiza malaika, anni ma'akum, ninawatuma kazi, lakini hakika mimi niko pamoja na nyinyi. Nendeni, ila mimi niko pamoja na nyinyi. Malaika wanaambiwa hivi. Fathabitu alladhina amanu, kawapeni nguvu wale waumini, wathibitisheni kwenye kadhia iliyowakabili. Mimi nitakachofanya, saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, nitatia woga kwenye nyoyo za makafiri. Wamesimama hapo, lakini watakuwa na woga. Wakishachanganyikiwa wakiwa na woga, hawatakuwa na ufanisi wa kupigana. Nyinyi malaika fanyeni kazi. Fadribu fawqa al-a'naqi, wapigeni shingoni. Yani wanaonyeshwa demonstration waumini, mukikabiliana na makafiri wafanyeni hivi hivi, ndo wanavyotakiwa kufanywa. Fadribu fawqa al-a'naqi, wapigeni shingo, yani ni kuua tu. Wadribu minhum kulla banani, hukupata nafasi ya kupiga shingo, maana na wao wazuri kukwepa kwepa, kujilinda, wanangao, wana hivi. Angalau basi fanya maarifa, ukate vile vidole vyake alivyoshikia silaha, lenga pale. Ukivitoa viwili vitatu au vyote vinne hivi, hawezi tena kushika silaha. Kama anajua kutumia na mkono wa pili, na hivyo kata, fyeka pia. Alafu utamwacha kaka kitako pale, wewe utafanya kazi zako. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasula, wamepewa adabu hiyo kwa sababu hawa wanapingana na Allah na mtume wake. Allah ndo aliyewaumba, tena ndo mfadhili wao, anawapa riziki, wanavuta pumzi, wanahichi wanahichi, Allah anawahudumia. Wanapewa maagizo yake, wanamkatalia. Adabu yao ndo hiyo. Halafu wametumiwa mjumbe kwa heshima na taadhima, anawapa maelekezo yenye maslahi yao wenyewe, wanafanya jeuri. Kwa hiyo wanastahiki wapewe adabu. Kwa hiyo yaliyowakuta, dhalika, hayo yaliyowakuta, biannahum shaqu Allah wa rasula, kosa lao wanapingana na Allah na mtume wake, hawakupaswa wafanye hivyo. Waman yushaqiqi llaha wa rasula, na yoyote yule anayepingana na Allah na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab, aelewe Allah ni mkali wa kuadhibu. Hata kama hukuadhibiwa vitani, Allah ana namna nyingi za kukuadhibu ukipingana naye. Allah kaumba viumbe, lakini huwa wengine maadui kwake. Kwenye Suratu Nahli aya ya 4 anasema, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah amemuumba mwanadamu kutokana na manii tu. Wallahi manii tu, tone ndogo ya manii hiyo ndo kaumbwa mtu. Lakini akishakuwa mtu, fa idha huwa khasimun mubin, kishajiona ana akili, ana mali, ana pesa, ana cheo, mpiganaji, ana chenji, anageuka kuwa ni mgomvi wa wazi baina yake na Mola wake aliyemuumba. Sasa wewe unamwendea Mola wako kwa ugomvi, unamweza wapi? Asema haya ni kwa sababu wanapingana na Allah na mtume wake. Na yoyote anayefanya hivyo aelewe Allah ni mkali wa kuadhibu, atamwadhibu tu. Adhabu yoyote ile, hata kama sio ya vitani, kuna aina ya adhabu atakufikishia. Dhalikum, kwa hiyo watu wa Badri wakaambiwa, dhalikum fadhuquhu, hayo yaliyokukuteni ni haki, mulistahili. Fadhuquhu, onjeni kile ambacho mlistahiki kuwafika. Wa anna lilkafirina adhaban nar, hayo ni bashrafu tu ya duniani, na kwa makafiri wanaokufa makafiri akhira watakutana na adhabu ya moto. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mutakapokutana wakati wowote kivita na makafiri, fala tuwalluhumul adbara, musiwakimbie, kabilianeni nao.
Jipangeni vizuri tu. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na yoyote atakayewakimbia siku ya kukutana nao, jawabu yake iko mwisho wa aya huko, faqad baa bighadabin min Allahi, atarudi akiwa kakasirikiwa na Allah. Wa ma'wahu jahannam, na mafikio yake yakishaondoka duniani ni motoni. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya yoyote atakayewakimbia. In exceptional case, ila isipokuwa hawi mwenye makosa, mutaharrifan liqitali, kaondoka kwenye nafasi moja walipo maadui, kajihisi kakaa vibaya, kajikengeusha, kakaa pengine, kajipanga upya kwa ajili ya kupambana, huyo halaumiwi. Au mutahayizan ila fiatin, au kaondoka alipokuwepo kweli kakimbia, lakini anaenda walikoenzie wajipange vizuri kwa namna bora ya kuwashambulia maadui zao, na huyu haambiwi kakimbia, katumia mbinu tu za kivita. Asiyekuwa na dharura kakimbia moja kwa moja, jawabu yake ndio hiyo, faqad baa bighadhabin min Allah, atarudi akiwa na ghadhabu za Allah. Wa ma'wahu jahannam, na akhira mafikio yake ni motoni. Wa bi'sal masir. Na mtu aliyepewa akili vyema duniani halafu akaondoka muda umeisha akaingia motoni, huyu karudi vibaya, marejeo yake yanakuwa ni mabaya.